Kama naibu kiongozi wa wachache katika bunge la Senate na nafasi hiyo kuchukuliwa na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Tuungane sasa na mwanahabari wetu ambaye ni Chris Thairu kwa ufafanuzi zaidi. Chris, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Je, imekuwaje kwamba Malala akang'atuliwa katika nafasi hiyo kwenye Senate?
Ni kwa Mboko upande mwingine wa studio, na kama ulivyosema ni kweli kabisa. Muda mchache uliopita tumeweza kuona maseneta ambao waliweza kuchaguliwa kupitia ule mrengo wa NASA, ambapo wameweza kukamilisha mkutano wao ambao ulianza majira ya saa 3 hivi. Ni mkutano ambao umechukua masaa 2 na kukamilika, na walipotoka nje wameweza kutueleza kwamba hawangetaka kufuatia mtaratibu na ratiba na sheria na kanuni za bunge, hawangetaka kutueleza haswa ni yapi ambao wameweza kuyazungumzia mle ndani na kujua ama kutambua ni yapi ambapo ama ni nani ambaye atakuchukua ile nafasi ya naibu kiongozi walio wachache katika bunge la seneti. Lakini nilivyojua ama nilivyozungumza na baadhi ya maseneta ni kwamba tayari wameweza kukubaliana kwamba mtu ambaye atakayechukua nafasi ya Cleophas Malala Kakamega, ambaye ni seneta wa Kakamega, nafasi ambayo ni naibu kiongozi walio wachache katika bunge la seneti, si mwingine bali ni seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Lakini hawangetaka kutuambia hapa, kwani kulingana na taratibu za bunge ni kwamba baada ya kukubaliana swala hilo wanastahili kumweleza spika wa bunge kwanza ambaye ni Ken Lusaka, na shughuli hiyo itafanyika hii leo alasiri. Lakini tunavyojua ni kwamba kumekuwa na mengi ambayo ameweza kumzingira Cleophas Malala. Kumbuka kwamba wakati ambapo shughuli ya kuzungumza mswada wa ugavi wa pesa ambazo zinafaa kwenda mashinani, kulikuwa na mtafaruku. Kumbuka kwanza kwamba Malala alikuwa ule upande mwingine ambao ulikuwa unasema kwamba hawangetaka kupitisha mswada huu hadi uhakikishe kwamba kaunti zote 47 hakuna kaunti ambayo inapoteza mgao wake wa kifedha. Lakini tuliweza kuona kwamba ingawa Cleophas Malala alikuwa anatoka ama hutoka katika kaunti ya Kakamega ambayo ilikuwa inapokea mgao zaidi, tuliona kwamba aliweza kusimama na wengine, lakini hii haikwenda vyema na gavana wa Kakamega ambaye pia ni naibu kiongozi wa chama cha ODM. Nakumbuka kwamba chama cha ODM ndicho ambacho kiliweza kumpatia Cleophas Malala nyadhifa hii ya naibu kiongozi walio wachache katika bunge la seneti. Kumbuka kwamba nyadhifa hiyo ilikuwa imeshikiliwa na kiongozi ama seneta wa Siaya ambaye aliweza kupelekwa juu na kuchukua nyadhifa hiyo ya kiongozi walio wachache katika bunge la seneti baada ya kung'atuliwa kwa seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula. Na hapo hivyo ndio mambo yalivyo endelea hapa. Kumbuka kwamba baada ya kung'atuliwa kuna mengi hukuja kulingana na marupurupu ambao hukuja na nyadhifa kama hii. Kwa hivyo baada ya spika kujulishwa haya hii leo alasiri, basi tutaweza kuona baadhi ya manufaa ama marupurupu ambayo Cleophas Malala alikuwa anapokea, ikiwemo ulinzi zaidi, gari la kiserikali, fedha ambazo labda kwa kimombo tunaziita allowances ya hapa na pale, ambapo anaweza kufanyia kazi ya serikali ama upande huu mwingine ataweza kunyang'anywa, na basi yataenda mamlaka haya yote yataenda kwa seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Haya ni mabadiliko ambayo yameweza kufanyika katika bunge la seneti, na nitakupeleka tu moja kwa moja mpaka majadilio ambayo tuliweza kufanya na seneta wa Siaya ambayo vile vile pia ni kiongozi walio wachache katika bunge la seneti, na hivi ndivyo aliweza kutueleza, ikiwemo pia pamoja na masuala ya muswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020. Kumbuka kwamba jana kulikuwa na kizaazaa hapa bungeni baada ya wanachama kutofautiana, wanachama wale wa kamati ya pamoja kuhusiana na masuala ya kisheria. Baada ya kutofautiana ni mwelekeo upi wataweza kuchukua. Je, wako na haki ama wako na ile nafasi ya kubadilisha mswada huu, ikikumbukwa kwamba mswada huu ulianzishwa kama njia ya Wakenya kwa njia ya kimombo tunaita popular initiative, ambapo kwamba inafaa istahili iende mpaka kwa Mkenya ili iweze kubaini mbivu na mbichi, na wameweza pia kujadili swala hilo, lakini nitakupeleka tusikize ni yapi ambayo seneta wa Siaya ambapo pia bado ni kiongozi walio wachache katika bunge la seneti alikuwa na ya kusema. James Orengo.
And therefore we were addressing that particular issue, the roadmap, and the issues that are arising. And you know, the chairman, the co-chairman, Of the Joint Committee of the legal committees of both houses, the National Assembly and the Senate, is our distinguished senator from Nyamira, Senior Counsel Okong'o Omogeni. He gave the coalition, the meeting, a brief on what has arisen from the committee and the road ahead, and members gave their views on that process. Secondly, we were dealing with questions of leadership within the coalition, and I don't want to predetermine the matter. I could hear one of you talking about the substance of what probably things we discussed. But I would urge you that by the end of the morning, we will give you a further briefing on that question, because before the process is done and completed, it'd be premature for me to announce what we discuss in relation to the question of leadership within the coalition. And finally, as we know, the country is also going through challenging times, both on questions of the economy and the pandemic. And since this particular session of the Senate is going to be critical and crucial, consequential bills that will follow the Constitution of Kenya Amendment Bill,